Jeuri. Hivi tumefukuza mtu au ni jini?
Ish. Yaani nakwambia hivi. Yule jamaa, yani ni bora hata kwamba tungepewa tenda ya kufukuza liswala. Sasa tulishalitia nguvuni. Lakini hili jamaa limeshakuwa ni tatizo. Aisee.
Mimi sijawahi kuona sisi tukafukuza mtu ndani ya msitu huu tukashindwa kumkamata. Sisi.
Hujawahi kuona? Na wakati ndo tayari ili hapo tukio. Sasa ulitaka uone mara ngapi? Si ndo hivi sasa?
Haijawahi kutokea hii.
Kwani ndo tayari ilishatokea? Yaani hapo yenyewe bado hatujakubali. Yaani mimi binafsi yangu bado sijasema kwamba tayari nimeshashindwa. Ila hii jamaa limetuzidi tu tekniki, lakini ni lazima tutalitia mbaroni.
Yaani mtu akutukimbiza hivi sisi. Toka tunaanza kufukuza watu humu, sijawahi kumuona mtu anayekimbia hivi mimi.
Hii jamaa akimbii, huyu anafanya kazi kama anapaa. Sasa nisikilize, nikwambie kitu. Ranjiti, labda nikuahidi.
Yes.
Sijui umenielewa.
Nakusikia ndugu yangu.
Kwamba siku ya leo kwamba tunafanya kwamba tumeanza asubuhi, tunakuja mchana, tunakuja jioni. Hakuna kulala mpaka tunapolitia mbaroni.
Nisikilize vizuri Jeuri. Sawa. Huyu mtu lazima tumpate.
Nakupata. Haina shida baba.
Unaelewa?
Haina shida baba.
Hatuwezi kwenda kwa mzee bila huyu jamaa.
Haina shida baba.
Tutatoka hapa mdogo mdogo, hatukimbii tena hapa. Msitu huu tunaujua ni wa kwetu.
Wawa nimekupata. Na hata kama nitaliona sitolikimbiza, tunakwenda kidogo kidogo.
Tunalizingira. Tunalizingira taratibu, tunalishika, mpaka kwa mzee.
Tutalikamata. Nakwambia, yani kwa mzee yenyewe ndo nikalifikisha maiti, ama zake ama zetu.
Tuondoke Jeuri.
Kitakachomkuta ataenjoy.
Tuondoke Jeuri.
Haina shida, imepita hiyo. Ukisema hujawahi kuona na wakati ndio ulishaona.
Acha basi makelele na wewe tuondoke.
Basi
Ukasikie.
unaona twende sasa.
We nani? Nani?
Kushaanza bwana wewe. Mimi unajua unanihusu wewe.
Sasa utaka
Sijui yani wewe wa ajabu kweli. Yaani sijui siku, yani wewe siku ya kuja kuacha mdomo, haki ya Mungu utamtaja mama. Ah. Wewe, hebu njoo. Yeye nakuita wewe, njoo hapa. Si unaitwa usikii? Bado anachaangalia angalia.
Njoo.
Hujamwona mtu huko ulikotoka wewe?
Hapana, sijaona mtu yoyote kabisa yani.
Una uhakika kabisa hujaonana na mtu?
Kweli kiongozi, sijamuona mtu kabisa yani, sijamuona mtu yoyote yule kiongozi.
Hujamuona kweli wewe?
Sijamuona kabisa, sijamuona, sijakutana na mtu yoyote kiongozi. Siwezi kukudanganya, mimi nikimwona nitawaambia kiongozi.
Nisikilize. Hujamuona mtu ana manini, ana maromboso hivi ameninginia hivi maromboso hivi?
Hapana. Sijamuona kabisa.
Wewe. Hujamuona kijana hivi ana rasta ndefu ndefu, nywele za kusokota hivi, ameshiba hivi?
Sijamuona mkuu.
Nisikilize. Popote utakapomuona yule jamaa na virasta hivi, utakapomuona niletee taarifa, nitakupa kiazi.
Sawa mkuu. Sawa, nashukuru.
Sikiliza. Ole wako sasa, uende ukakutane naye, alafu uende ukampe taarifa kwamba sisi tunamtafuta. Wewe, haki ya Mungu nakwambia utataja jina la mama. Wallahi nakwambia.
Siwezi kufanya hivyo, lazima niwaambie. Lazima niwaambie wakuu.
Kwanza una bahati, nenda kafanye zikiri wewe.
Nitakupa kiazi.
Sawa mkuu.
Fanya hivyo.
Sawa. Nashukuru.
Wewe, uniangalie hivi wewe. Yaani katika familia yetu mimi ndo niliumbwa kama mtu mwema pale. Katika familia yetu mimi ni mtu mwema. Umepata bahati sana.
Wewe unapenda wewe.
Ili stango hili.
Chakula hicho.
Ina maana hamna chakula kingine zaidi ya hiki?
Kipo. Vipi baba?
Hapo ndo kabisa hamna kitu, bora hata hivi.
Unasema
Siwezi kula nyanya, si nyanya, si nini hivyo, sisi vielewelewi. Alafu mjomba, hivi wale jamaa walikuwa wananikimbiza ni kina nani katika huo msitu?
Fadi. Fadi rafiki yangu, kwanza mshukuru Mungu. Ingekuwa kama sio mimi, halo, ungesha kufa.
Kwa nini?
Kama lile kijicho lile lina roho mbaya. Yaani likukamata lile lina akakulia huko. Ana roho mbaya. Kijicho huyo. Kwanza hata chakula yake anayokula ni ajabu. Yaani bora mimi.
Jana kula nini? Eh?
Wadudu. Yule mwenzake yule.
Yule mwenye kijogoo yule.
Ewa! Ye. Hatari huyo baba.
Akikukamata yule anakupeleka moja kwa moja kwa chifu, mmiliki wa msitu.
Una maana unataka kuniambia huu msitu una chifu?
Una chifu. Ana roho mbaya sana.
Sasa nitampata kweli Lisa wangu? Maana sijui sasa hivi atakuwa katika hali gani.
Nani?
Kipindi naingia hapa nilikuja na binti ambaye alikuwa ndio mpenzi wangu. Sasa atakuwa salama huyo? Nini?
Aya. Mama, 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 mama. Umesemaje hapo? Sijakusikia vizuri.
Mimi bwana, kipindi naingia hapa nilikuwa na mwanamke wangu anaitwa Lisa. Yeye kaanza kupotea, ile kumfuata tu na mimi nashangaa niko msituni.
Mama yangu, tayari hapo.
Tayari nini tena?
Mtu anaoshwa huko sasa hivi.
Umesemaje? Wewe acha mambo ya ajabu ujue.
Haya. Fadi, rafiki yangu sikiliza. Namaanisha unajua yule mzee yule ana tabia moja hivi. Tena na kama ni mzuri, ujue huyo amemuoa, anamfanya kuwa mke wake.
Sasa ngoja nikwambie. Mwanamke wangu mimi anajitambua kuliko unavyofikiria wewe. Hawezi kufanya ujinga. Siku moja.
Fadi, wewe unasema jana tu, wenzako sekunde. Nisikilize kwa makini. Tena unielewe vizuri sana Fadi. Sio mke wako tu mwenye uvumilivu eti akakupenda wewe peke yako au yeye yuko peke yake hapa duniani, hapana. Hata mimi mwenyewe na mtu wangu ujue wa moyo kabisa. Barafu wangu wa moyo.
Anaitwa nani?
Teki. Anaitwa Tekla.
Sasa yuko wapi?
Yuko wapi?
Sasa jamani, ile eneo ambalo niliwaambia kwa mujibu wa ramani ilivyofahamishwa ndio hili hapa. Kwa hiyo tuingieni ndani ili tuweze kumtafuta mzee tujue tunaishia wapi. Yeah.
God is stop here. Hebu soma pale.
Ah. Sasa si maandishi tu bwana. Sasa unaweka na maandishi.
Maandishi kitu gani?
Sasa yale si maandishi tu rafiki yangu bwana. Unabeka na maandishi yale.
So kirahisi rahisi vile. Maandishi vile andiko kabisa. Hey, God is stop here. Alafu unaniambia maandishi eti.
Baby, hebu tuanze twende. Ase, twende.
Bibi, mbwacha mambo yako bwana. Maandishi tu yale yanakutisha.
Teki.
Twendeni bwana.
Twende.
Let's go home.
No.
Please.
Hem, twende basi.
Wewe umeshaambiwa Mungu amestop hapa. Wewe unaenda wapi wewe?
Si maneno tu yale. Twendeni. Si maneno tu.
Jesus.
Hem, twende.
Anko. Twende bwana. Nini bwana haya maandishi tu bwana nakutisha wewe. Brother, you are gentleman.
Gentleman what, brother? Mimi nimesoma hapa. Mungu ameishia hapa.
Haya ni maneno.
Hello.
God is stopping here.
Twende.
God is stopping here.
Hello.
Acha kuwa ni uoga basi.
Wewe unaona madude haya, angalia.
Hapa kidogo. Amani ipo.
Haya ni maandalizi kabisa ya kufuga kuku. Na mimi wakati natafuta eneo, nimetafuta eneo kubwa. Na mimi nimelipata ile kubwa sana hii.
Unakuwa mwoga. Bado uamini vizuri au?
Hello. Unajua vitu nyingi. Unajua nimetafuta eneo ambalo linakidhi kiwango cha ufugaji wa kuku. Ni kizuri.
Tumemwacha kule getini.
Hello. Halo. Au itakuwa katoka kidogo.
Mani.
Umeona eneo yenyewe sasa lilivyo? Lakini mzee itakuwa katoka kidogo. Sasa huyo itakuwa kama ajenda kutafuta kuni huyo, kaenda kuchota maji huyo. Umeona? Eneo yenyewe linakizi viwango vizuri sana. Lakini mzee
Baby, nimechoka.
pole.
Teki.
Joto.
Tumsubirini. Eh?
Tukakeni basi hata kwenye kimvuli hapa jua.
Oh, yes, una kivuli baby tu. Kuna kivuli hapa.
Twende.
Let's go Teki.
Ah, si tuliongea asubuhi.
Ah, ipo.
Oh yeah, vipi?
Baby, mimi nataka niende toilet.
Toilet. Na mzee hapa si wapi. Lakini sio mbaya, nenda tu hata hapo. Unajua kwa ndogo kubwa.
Ndogo.
Basi hata hapo nenda tu.
Nawezaje sasa?
Ah, kwani kuna shida gani? Si hapo tu mara moja napiga hapo sasa tunarudi. Usiende mbali tu, nenda hapo kidogo kama mwenyewe tunarudi.
Mbona anda peke yake?
Aenda kujisaidia tu kidogo.
Hata kumsindikiza.
Teki.
Unafikiri mwoga kama wewe jamaa hapo?
Sasa hivi hapo. Nyumbani.
Eh bwana, jamani. Bwana mpenzi wangu arudi. Kama angalie basi wewe si mwanamke mwenzio yule.
Teki.
Akamwangalia kidogo mwanamke mwenzio yule, muangalie mara moja hapo. Itakuwa labda kuna
Mwanamke mwenzake kweli.
Jamani.
Kwa hapa sisi tunabaki wanaume.
Yeah.
Sisi wanaume. Teki. I love so much baby.
I love you.
Really?
Roda kuniambia na hapo unaogopa pia.
Ah, we. Usiogope wewe.
Mbote. Nampenda sana yule demu eh?
Teki.
Eh.
Oh, Teki namkubali vibaya mno. Kutoka moyoni. Kwanza yenyewe sehemu nilompata.
Eh.
Mwanajeshi aingie ndani.
Sawa, haina shida. Ndio mpenzi wako bwana.
Mtoto mzuri yule.
Eh.
Unaona mwonaje?
Ya.
Black beauty.
Ah, lakini sipendagi ile, napendagi ile ya kwangu ile nyeupe.
White.
Yeah. Eh. Sasa mbona yeye arudi sasa? Yeah. Baby?
Teki! Teki!
Baby!
Teki! Teki!
Sasa atakuwa ameenda kujua wapi? Eh? Mimi sinaambia aende tu hapo. Ah. Sasa wewe unalia nini sasa? Usilie bwana. Sasa sikiliza. Wewe pita kwa huku, angalie kwa huko. Na mimi nitapita kwa hivi niangalie kwa hivi. Maana tukifuatana hapa msituni huku tutakuja kupotea. Nenda basi.
Teki!
Nenda basi.
Jesus, God is not stop here. On the gate is stop.
Una shida nyingine. Sasa rafiki yangu unanionyesha mdudu?
Sisi tunafuta watu huko porini, unasema unaonyesha mdudu rafiki yangu. Kimbuto rafiki yangu. Tunatafuta wake zetu wako wapi?
Twende hivi, kuna sehemu nimeona.
Na nyumba huko msituni. Twende, inaweza kuwa basi maingia huko.
Angalia huko kuna miba huko.
Ah, wewe twende bwana, mimba kitu gani mshikaji wangu, mimi nishavuruga sasa hivi.
Teki! Teki! Tekla! Tekla! Teki! Tekla! Yeah. I swear to God. Today I don't remember anything. Kateshi. Ni bora hata angekuwepo Tekla, ningemuuliza angenikumbusha. Au ndoto. Na kama ndoto, mimi ningeamka nikiwa kitandani na Tekla bwana. Ah! Hii si ndoto hii. Uchi, nimeamka najikuta uchi, alafu msituni sasa. Ah! Angalia, angalia. Na wale sasa kina nani wa? Angalia. Yeah. Jesus Christ, Jesus. Yeah. Bora basi hata angekuwepo hata Teki. Teki hayupo, hayupo pale.
Kwa kumbe unajua alipo, lakini kwani usimchukue sasa?
Nilishindwa kumchukua kwa sababu ameshalogwa.
Kulogwa? Kwa hiyo hapo ulipo umelogwa wewe. Kwa hiyo mimi naongea na mtu kumbe kashalogwa, yani hata yani hajielewi kabisa.
Fadi, masiara gani? Kwa hiyo mimi hapo mwanangu naona mimi nimelogwa.
Si umesema mwenyewe mjomba au? Umesema mwenyewe mtu akishaingia huko analogwa.
Kwa hiyo mimi hapo naniona chizi kwa hiyo. Mimi chizi, yani mimi chizi.
Ndio nataka kujua. Nataka kujua umesema kila anaingia huko analogwa. Wewe si umelogwa?
Mimi sina maana hiyo kwamba sasa hivi hapa mimi nimelogwa.
Imekuwaje sasa wewe umesema watu wamelogwa afu wewe unajitambua, imekuwa kuwaje?
Kwa hiyo hapa wewe unavyoniona hivi nilivyosimama hivi wewe unaniona mimi nimelogwa.
Mimi nakuona uko sawa. Ndio maana nataka kujua sasa. Wale walogwa wakoje? Mbona sielewi? Maana wewe umesema watu walioingia humo wamelogwa. Alafu wewe nakuona mzima.
Nisikilize Fadi. Mimi kama sio matunda matunda mimi haya kula, mimi nisingepona. Ningekuwa bado nipo chini ya himaya ya huyo chifu huyo mzee huyo. Mimi nilipona bana, sawa.
Imekuwaje?
Hii kukula kwangu naona matunda nilokuja nao na haya nimejikuta nimekula matunda kwenye msitu huu mengi tu, mengi tu nimekula. Kwa mimi Kuna matunda sijui niliala nikajikuta sasa naanza kujitambua na naanza kutambua mbona watu wengine wako hivi? Nikaja nikagundua nikapata ufahamu kati ya matunda niliyokula kuna baadhi ya tunda nilokula likanifanya mimi nifanye nini?
Ujitambue.
Nijitambue katika kuyala yale matunda.
Ah, sasa kama ulikuwa unampenda huyo teki wako, kwa nini na wewe usimpe tunda akawa kama wewe?
Fadi rafiki yangu, huwezi amini, bahati mbaya sijui bahati nzuri niseme, kati ya matunda ambayo nilokula, tunda lilofanya mimi nipate uelewa, sikumbuki ni tunda la aina gani. Ungekuta nalikumbuka mapema tu, mbona mimi ningeshawapa watu wote ndani, mimi ningeshawatoa, mimi ningewapa matunda wale watoke, niwaokoe, mimi si tuondoke, tupate na njia ya kuondoka. Sema bahati mbaya mzuri, nimefanya nini? Nimesahau.
Sasa haya matunda ndio chakula cha wao wanaokula msituni, si ndio? Au kuna chakula kingine?
Chakula kingine kipo kama nilivyokuambia hapo awali, ndio maana mimi nimehamia tu kwenye matunda. Kwa sababu gani?
Eh.
Ehe, hapo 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 sasa nakwambia sasa, shida nyingine, tatizo jingine, usione mimi nakula tu matunda haya kwa sababu kati ya wale watu wawili, yule mwenye
Kijogoo.
ewa huyo huyo yule mwenye kijogoo yule lazima kupiganishe ili upate coupon. Coupon unaijua? Unajua maana yake?
Ndio.
Ukipata ile coupon unalipelekea ile jitu lile linakupa chakula
Kwa nini sasa mnapigana?
ili upate kuponi bwana Fadi. Lakini kuipata hiyo kuponi baba Fadi,
Ah. Basi kama ni hivyo, kwa nini tusiende kuchukua chakula ambacho kizuri kuliko kula haya matunda bwana? Twende tukachukue hicho umesema si kiazi kinapatikana.
nilienda mimi mwenzako kwenye ulingo kupambania kiazi kimoja hicho.
Ehe. Ikawaje?
Kilichonikuta baba.
Kipute! Kipute!
Ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto. Kuna visa na vituko, shida, misukosuko, yote yanapatikana msitu wa moto. Sikae mkajiuliza lidude kaleta nani? Msitu wa moto ndiyo habari ya mjini, ni tamthilia fulani lojaa burudani, watu wapo serious tena wafanye utani. Humo ndani huwezi kula mpaka uipate koponi, kama hawezi pigana koponi atakupa nani? Picha inaanza, Mungu kaishia hapa. Kama unabisha wepenya ndani ujitoe sadaka. Msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto. Yani du mpela mpela tena hakuna kulala, weji kaze na pambano, sijetolewa kafala. Hayo maamuza chifu wala hayana mjadala, humo ndani mwendo wa piku no buti no ndala. Mamama analalamika, madada anadhalilika, sijui atatoka vipi na hakuna pa kupita. Yo, uh-huh. Yo, msitu wa moto. Toba, toba.